Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Karibuni sana wapendwa mahali hapa Jerusalem Family TV katika mwendelezo wa semina yetu nzuri ya Kwaresima, semina maalum kabisa ambayo imeandaliwa nasi huduma ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo tunapata nafasi ya kuendelea na mafundisho ya semina. Ni semina ya siku 10 na leo ni siku ya tatu ya semina yetu. Karibu sana mpendwa, mahala popote pale ulipo, tunakukaribisha uweze kuungana na sisi. Kama ndio unanipata kwa mara ya kwanza, naitwa Mwalimu Petro, napatikana Jimbo Kuu Katoliki la Arusha nchini Tanzania. Karibu sana, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi semina yetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili Bwana ya wakati huu ambao unatupa kibali watoto wako tumeweza kukutana kutoka maeneo mbalimbali. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya baraka zako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nguvu zako na utakatifu wako. Baba, tunasema asante, maana mpaka tumekutana mahali hapa si katika mkono wa mwanadamu, bali Bwana ni katika mkono wako, nguvu zako na mamlaka yako. Tunakushukuru Bwana ulio mabwana, Alfa na Omega. Tunaliinua jina lako mtakatifu, tunalihimidi, tunalisifu, tunaliabudu, kwa sababu ndiyo jina pekee ambalo limetuunganisha watoto wako. Tunaomba toba na msamaha hata maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaomba e Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa huruma ya Mungu wa thamani, Baba, takasa mioyo yetu, takasa na mawazo yetu, ili Bwana tuweze kuwa safi sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na huruma yako. Damu yako ya thamani tusanye upya, ili Mungu tuendelee kusimama katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, tazama leo ni siku ya tatu, karibu uje useme nasi kadiri ya upako wa siku ya tatu. Shusha moto, shusha moto, shusha moto, ili kila mtoto wako aliyoko hapa aweze kujengwa, aweze kuimarishwa. Damu ya Yesu ifungue masikio yetu ya ndani, ili chakula hichi e Bwana kiweze kuachilia uzima, kiweze kuachilia uhai katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Ndiyo kanisa la Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika semina yetu ya Kwaresima, ikiwa ni awamu ya pili ya semina hii ya siku 10, na leo ni siku ya tatu ya semina yetu. Karibuni sana sana sana. Katika semina hii pia tunaendelea na hamasisho letu la matendo ya huruma. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza, huu ni mwezi wa Kwaresima, ni mwezi ambao kanisa linatuelekeza kwamba kama Wakristo tufanye matendo ya huruma kwa kuwakumbuka wahitaji. Nikinukuu maneno ya Baba Padri ambaye ametuongozea misa siku ya leo, Father Mosha, ameweza kusema kwamba unaweza ukachagua kusaidia walemavu au watu wenye wahitaji kama sehemu yako ya njia ya msalaba, kama sehemu yako ya kuenzi mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama sehemu yako ya sadaka kama Mkristo Mkatoliki, kama Mkristo mbatizwa. Na sisi ndio maana tumekubaliana kama kundi tuwe na matendo ya huruma ambayo tutayafanya tarehe 6 mwezi wa 6. Kwa huu mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5 ni miezi ya kujichanga. Ni miezi ya kujichanga. Tunajua kila mtu uchumi wake anajitahidi kupambana. Hakuna mtu ambaye amemaliza kutafuta hela amekaa nyumbani kwamba nimezipata nimerizika. Kila mtu anampambanaji kwa sehemu yake. Lakini kwenye hicho hicho kidogo unachopambana ni muhimu sana ukawa unawakumbuka na wahitaji, yatima, walemavu, wazee, wajane na makundi mbalimbali ya wahitaji yaliyopo kwenye jamii zetu. Hivyo tumekubaliana kama kundi tutakuwa na matendo ya huruma tarehe 6 mwezi wa 6. Kwa mpendwa, tunakukaribisha uweze kuweka ahadi yako ya kile ambacho utashiriki kuchangia kwenye haya matendo ya huruma. Tumeshawawekea tayari mahitaji kuanzia jana kwenye magrupu yetu yote ya WhatsApp, Telegram. Ukifuatilia pale utaona yale mahitaji ambayo tumeyaorodhesha pale.
Unaweza ukaangalia ni kipi ambacho unaweza kuchangia ukachangia, lakini hata kama hauna kiasi chote, hata kama ni robo, nusu, theluthi, hicho hicho kitatusaidia kukamilisha matendo ya huruma ambayo tutayafanya kwenye kongamano letu la maombi na shukrani, kwa sababu kila mwaka tunakuwa na kongamano. Imezoeleka kwamba mara zote tunafanya utume huu kwa mitandao kama hivi unavyonisikiliza, ila mara moja kwa mwaka huwa tunakutana uso kwa uso na tunakutania Dar es Salaam, tunafanya na matendo ya huruma ambapo ni tarehe 6 mwezi wa 6. Kwa pia unaweza ukaja kushiriki ili kongamano ambalo pia tutafanyia na matendo ya huruma siku hiyo. Wapendwa, tunakukaribisha sana kushiriki kongamano. Jisajili kwenda namba 0719086017, 0719086017. Tuandikie neno naomba kujisajili. Kwa wale mlioko nje ya Dar es Salaam, gharama ya kulala siku mbili ni shilingi 60,000, na wale mliopo ndani ya Dar es Salaam ambao au labda utakuja utakuwa unapakufikia pakwako mwenyewe, gharama ni 30,000. Karibuni sana, unaweza ukajisajili na ukaendelea kulipia kidogo kidogo. Lengo ni nini? Ni tukutane uso kwa uso, tufanye matendo ya huruma ya pamoja kwenye kongamano letu. Kwa wapendwa, tuna mambo mawili: kuja kwenye kongamano na kuchangia matendo ya huruma. Tazama hapo kwenye mkeka, weka ahadi yako ya kile unachochangia, na Mungu atazidi kukubariki tukifanya wote kwa pamoja katika umoja wetu, bila kujali ni hali gani tuko nazo. Karibuni sana. Basi kwa kuyasema haya machache, tuendelee na semina yetu hii, tukusonga mbele na somo ambalo tumekuwa nalo katika hii semina linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Somo tulilo nalo linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Hili ndiyo somo ambalo tumepewa na Roho Mtakatifu kwenye hii semina. Vilipigwa vita vya maneno kabla ya Yesu kwenda msalabani. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru. Tazama, leo ni siku ya tatu, tunaenda kuendelea kujifunza. E Bwana, tunaomba Mungu useme na kila mtoto wako aliyoko hapa. Baba, tunaomba kila mmoja umsemeshe vile ambavyo Bwana umekusudia kusema naye. Kila mmoja tunaomba umuimarishe vile ambavyo Bwana umekusudia kumuimarisha. Kila mmoja tunaomba umjenge vile ambavyo umekusudia kumjenga, ili Bwana sote kama kanisa lako tuweze kufanywa upya, tuweze kuwa imara katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ya ndani kwa damu ya Yesu, ili sote tupokee ujumbe na tuweze kuuamini na tuweze kuuelewa katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Kwa hiyo nimesema somo linaitwa Vilipigwa Vita vya Maneno Kabla ya Yesu Kwenda Msalabani. Katika somo hili tumekuwa na malengo ya kujifunza na kufumbuliwa macho, kuona jinsi unavyoweza kuuawa kwa njia ya maneno na namna unavyoweza kuzuia vita ya maneno isikuue, ubaki ukiwa salama. Katika hili somo malengo yetu ni kufumbuliwa macho, kufumbuliwa macho tuweze kuona namna unavyoweza kuuawa kwa njia ya maneno na namna unavyoweza ukajilinda ili vita ya maneno isikuue, ubaki ukiwa salama. Siku ya jana tulipata nafasi ya kuangalia maana tatu za maneno, ambapo kwenye ile maana ya kwanza tukasema maneno ni taarifa zinazosemwa na wewe mwenyewe juu yako. Na ile maana ya pili tukasema maneno ni taarifa zinazosemwa na watu wengine juu ya maisha yako. Afu na ile maana ya tatu tukasema maneno ni roho. Maneno ni roho, na maneno yamebeba roho ndani yake, ambapo linaposemwa neno dhidi yako, ile roho iliyomo ndani ya hilo neno linakuja kuhakikisha linatimiza hilo neno kwenye maisha yako. Tukasema neno la Mungu lina roho wa Mungu, neno la shetani lina roho ya shetani.
Tukapata nafasi ya kufanya case study ya Daudi na Goliati, tukakiangalia kile kisa mkasa, tukakifanyia Bible study pale. Tukaona namna ambavyo Goliati na Daudi walipigana vita vya kiroho kwa maneno na sio kwa mwilini. Na tukaona namna ambavyo Goliati aliwatisha Sauli na jeshi lake, wakakaa ndani zaidi ya siku 40, hawatoki nje, hawapati mahitaji yao kwa sababu wanamuogopa Goliati. Ila alipokuja Daudi, alikuja na neno lenye nguvu kuliko lile neno la Goliati, ambapo tukaona neno la Goliati lilikuwa limesimamiwa na Mungu wake ambaye ni Dagoni, Mungu wa Wafilisti. Ila neno la Daudi lilikuwa limesimamiwa na Mungu wa Israeli, na ndio maana lilikuwa na nguvu la kulishinda neno la Goliati. Tukapata nafasi ya kuona namna ambavyo kuna watu wengi kwenye maisha yao wamewekewa zuio ya maneno ya kina Goliati. Tukaona pia kuna watu walishakata tamaa, kuna watu walishavunjika moyo, kuna watu walishapoteza tumaini kwa ajili tu walitamkiwa maneno na wakina Goliati, wametishika, wamebaki ndani, hawafanyi chochote. Tukaona sifa kubwa ya maneno ya Goliati huwa ni kuja na hofu, kuja na kitisho, lakini huwa yanakuwa hayana madhara pale utakaposimama imara katika neno la Bwana. Na tukajifunza mbinu mbili za kushughulikia maneno ya Goliati. Tukasema mbinu ya kwanza, eneo ambalo Goliati akikwambia huwezi, wewe unaenda kwenye maombi kimaandiko, unajiombea kwa kusema naweza, kwa sababu neno la Mungu limeniambia nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Tukasema eneo ambalo Goliati akikwambia hutaingia kwenye ndoa hadi afe, unaenda kuomba kwenye maombi, unamwambia Mungu, nitaingia kwenye ndoa kwa sababu uliniandikia mke mwema, mume mwema nitapata kwako. Hivyo neno la Goliati halitakuwa wala halitasimama. Kwa kimsingi ni vitu ambavyo tuliangalia siku ya jana, na pale mwishoni tukapata nafasi ya kuomba maombi kwa kina sana, maombi ya kuondolewa kwenye hili eneo la Goliati. Sasa leo tunaendelea mbele zaidi na somo letu hili. Ni somo muhimu sana. Kama hili somo la siku ya pili utahitaji tena, nenda pale kwenye channel yetu ya YouTube ya Jerusalem Family TV dot Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Nenda pale YouTube kalisikilize tena, kalisikilize na tena, kalisikilize na tena. Ndivyo litakavyozidi kukuingia. Na yale maombi yake ombea mara kwa mara, mara kwa mara, rudia rudia, ndivyo utakavyoona unazidi kufunguliwa. Kuna wakati jenga tabia, usisikilize tu somo mara moja. Sikiliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, omba, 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 omba. Utaona ndivyo unavyozidi kuvuka kwenye hilo eneo. Sema amen kwa jina la Yesu. Sasa leo siku ya tatu tutaendelea mbele kwenye hili somo letu kwa kwenda kuangalia kipengele kidogo cha hili somo, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa subtopic, kinaitwa tabia za maneno. Kipengele chetu cha leo kinaitwa tabia za maneno. Tabia za maneno. Tabia za maneno. Nitaanza kwa kukupitisha kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 7 ule mstari wa 7. Isaya sura ya 7 ule mstari wa 7 inasema namna hii: Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kila neno ambalo limetamkwa kinyume dhidi yako halitasimama wala halitakuwa. Kila neno lililotamkwa kinyume dhidi yako halitasimama wala halitakuwa. Ndicho kitu Mungu alichozungumza na sisi jana, na leo tena anazungumza na sisi. Kila wakati jenga mazoea, jenga mazoea. Asubuhi ukiamka, jitamkie kwamba kila neno baya lililotamkwa juu yangu halitakuwa wala halitasimama, na utaona kweli hailiwi, kwa sababu ujue wanaotamka maneno dhidi yetu ni wengi mno, na wengine tunawajua na wengine hatuwajui. Kwa maneno yanayosemwa kuhusu wewe, kama Mungu angekufumbulia masikio uyaone au uyasikie, sijui kama ungeweza kustahimili, kwa sababu ungekuta wanaokuongelea vizuri labda ungekuta ni wawili tu, lakini wengine wote waliobaki ungekuta wanakuongelea vibaya, na hata ambao huwategemei, hata ambao huwatarajii, Wale wale uliofikiri wako upande wako, na wao pia yuamkini wanakuongelea vibaya. Na ndio maana unahitaji uwezo wa kimungu wa kutosha ndani yako ili maisha yako yasimame. Muda mwingi mambo yetu mengi hayasongi mbele, si kwamba tuna makosa au si kwamba tuna dhambi zilizozidi, ila mambo yetu wakati mwingine hayasongi mbele kwa sababu kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wanatuongelea maneno mabaya. Kwa yale maneno wanayoongea yanafanya vita ya kutukwamisha tusifike tunapotakiwa tufike. Na ndio maana muda huu nitakuonyesha tabia za maneno ili uone maneno yana tabia gani, na itakusaidia kuongeza imani ndani yako kwenye ile eneo. Sema amen kwa jina la Yesu. Ziko tabia nyingi, lakini leo tutapata nafasi walau hii moja, kama tutaimaliza tutamshukuru Mungu. Tuanze na tabia ya kwanza. Tabia ya kwanza ya maneno, tabia ya kwanza, maneno huwa yana sumu kama ya nyoka inayoua polepole ndani kwa ndani. Tabia ya kwanza, maneno huwa yana sumu kama ya nyoka inayoua polepole ndani kwa ndani. Maneno huwa yana sumu kama ya nyoka inayoua polepole ndani kwa ndani. Kwa neno lolote lile linalosemwa ambalo limetokana na upinzani wa kipepo, limetokana na hila, halijatokana na mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika hilo neno ndani yake huwa limebeba sumu ya nyoka inayoua polepole ndani kwa ndani. Kama nilivyokueleza, akikutamkia neno mtumishi wa Mungu, lile neno huwa limebeba mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu ndani yake ya kukufuatilia na kukufanikisha ndani kwa ndani. Akikutamkia neno mtumishi wa Mungu, lile neno linakuwa limebeba mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukufanikisha ndani kwa ndani. Kwa ghafla tu unashangaa kila unachofanya kinafanikiwa, kwa sababu mtumishi wa Mungu amekutamkia neno lenye mafuta ya Roho Mtakatifu. Nakumbuka tulivyofunga ndoa na mke wangu, ile siku ya harusi yetu tulizindua kitabu. Kitabu kinaitwa Roho Mtakatifu katika ndoa. Hichi hapa ninacho hapa madhabahuni kwetu, hichi hapa kinaitwa Roho Mtakatifu katika Ndoa. Kwa wale wanaonitazama, tulizindua hichi kitabu ile siku ya harusi yetu. Kama ukitaka kukipata, kina mafundisho mazuri sana, utawasiliana nasi kwa namba zetu unazoziona hapo, tutakupatia. Kinapatikana kwa bei rahisi sana. Sasa tulifungia ndoa Dar es Salaam kwa sababu ndio nyumbani wazazi wanakoishi kwa kipindi hicho. Baada ya pale tukarudi Arusha ambako sasa ndio mimi ninaishi, na tukasema ndio yatakuwa makazi yetu ya familia na mke wangu. Tukaenda parokiani kwetu kwenda kuzungumza na baba padri kwamba tumerudi na kusalimiana naye na mambo mengine hapa na pale. Tulipofika pale pia tukamwambia baba tumezindua na kitabu chetu hichi hapa. Nakumbuka yule baba tuliyemkuta pale, yule baba paroko msaidizi, alituambia kwamba ninyi bila shaka ni wanandoa, mnafanana. Hapo hata mwezi hatuna, akatuambia mnafanana. Kama mlivyokuja hapa mmefuatana, hebu mfuatane siku zote hivyo hivyo, msiachane. Kila mnapoenda mfuatane, kila mnapoenda mfuatane. Ndiyo maneno ambayo alitutamkia yule baba, alitutamkia namna hiyo kwamba kila mnapoenda muhakikishe mnafuatana, muhakikishe mnafuatana. Tangu siku hiyo, kila tulipo na mke wangu kimetengenezeka kitu cha kutembea pamoja. Tunatembea pamoja kwenye kila kitu, tunafuatana kwenye kila kitu, na tumekuwa tukiona matokeo makubwa. Kwa muda mfupi tulioishi, Mungu ametutumia kufanya mambo mengi sana ambayo siwezi kukueleza yote kwa ajili ya nafasi. Siku Mungu akitupa nafasi tutaelezana, ila kiufupi ni kwamba tumeona mengi. Sasa nisikilize polepole. Haya mengi ambayo Tumetembea na mke wangu pamoja, yametokana na baraka tuliyotamkiwa na yule padre kwamba kama mlivyokuja hapa muambatane hivi hivi, mfuatane siku zote. Alitamka neno kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lile neno liliachilia mafuta ya upako wa Roho Mtakatifu ndani yetu, likaweka mbegu ya kuhakikisha linazaa kitu cha kufuatana kwenye maisha yetu. Vuta picha. Hujatamkiwa neno na mtumishi wa Mungu, umeingia tu kwenye ndoa. Umetamkiwa na mganga wa kienyeji, au umetamkiwa na mchawi, au umetamkiwa na mtu tu ambaye ndani yake ana nia mbaya na wewe. Nisikilize, changamoto ya neno linapotamkwa dhidi yako, haijalishi umelisikia au haujalisikia, ili mradi tu limetamkwa kwa majina yako, lina uhalali wa kukufuatilia. Nasema hivi, changamoto ya maneno. Neno likitamkwa dhidi yako, haijalishi umelisikia au haujalisikia, cha msingi tu limetamkwa kwa majina yako, lina uhalali kwenye ulimwengu wa roho kukufuatilia. Na ndiyo maana mtoto anapozaliwa, mtu anaweza akatamka maneno mabaya dhidi ya huyo mtoto. Siku huyo mtu akienda kumsalimia yule mzazi, akimshika mtoto, unashangaa mtoto analia. Unashangaa mtoto analia. Watu wanasema, kwa nini fulani alipomshika mtoto, mtoto amelia? Kumbe huyo mtu alitamkaga maneno mabaya juu ya huyo mtoto, aidha akiwa tumboni kwenye ujauzito au akiwa tu yuko huko nyumbani hospitalini na mama yake. Vuta picha, mtoto hasikii, hajitambui, hana hata miezi, lakini amelia. Kwa nini? Kwa sababu lilitamkwa neno kwa majina yake, kwa uhusika wake, na ndiyo maana limetengeneza uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Pointi ya msingi ni nini? Pointi ya msingi ni kwamba likitamkwa neno na mtu mwenye hila na wewe, linaacha mbegu mbaya, kama ambavyo likitamkwa neno na mtumishi linaacha mbegu nzuri, au likitamkwa neno na mtu mwenye nia nzuri linaacha mbegu nzuri, na ndivyo likitamkwa neno na mtu ambaye ndani yake amebeba uovu, amebeba hila, linaacha sumu, na ile sumu inabaki kitafuna maisha yako pole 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 pole. Mchwa wanapovamia kwenye eneo, wanaweza wakawa wanakula ule mti polepole ndani kwa ndani. Unashangaa siku moja unauegemea hivi huo mti unavunjika. Kum. Unashangaa mbona huu mti ulikuwa umesimama, tumeegemea umekatika. Ukichunguza hivi unaona ungaunga. Ukiona ungaunga, watu wazoefu wanakuambia mchwa walikuwa walishaula ndani kwa ndani. Ndivyo ambavyo vita ya maneno ilivyo. Sumu ya neno inapoingia ndani yako inakuua polepole bila we kujua kama unauliwa. Unakuja tu kujishtukia umeanguka ghafla. Na siku hizi vifo vya watu kuanguka ghafla vimekuwa vingi sana. Unasikia tu watu wanakuambia aliamka mzima, akaja ofisini mzima, akaondoka nyumbani kwake mzima, ila ghafla alianguka, hakuinuka tena. Presha ilipanda. Watu wengi sana siku hizi wamekufa kwa ndani, wametafunwa ndani kwa ndani, na ndio maana wanaanguka ghafla na kufa, na madaktari wanasema ni presha. Ila nisikilize, nyuma ya hiyo presha kunakuwa kuna maneno ambayo yanamtafuna huyo mtu huku ndani bila yeye kujua. Kuna sumu inakuwa inamtafuna huku ndani bila yeye kujua. Acha tufanye Bible study, kuna kitu upate. Tufuate kile kitabu cha Warumi ile sura ya 3 ule mstari wa 13 hadi wa 14. Kuna kitu kizuri pale. Warumi sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14. Warumi sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14 inasema namna hii: koo lao ni kaburi wazi. Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Mbona Biblia inavyosema kwamba koo lao ni kaburi wazi, ndimi zao zina sumu ya fira iko kwenye midomo yao. Kwa wakitamka neno wanaacha sumu ya fira. Fira ni aina ya nyoka.
Mkali sana. Fira ni aina ya nyoka mkali sana, na ndio maana kwenye Biblia ya Kiingereza hapa kwenye eneo analosema sumu ya fira anasema poison of serpent, au kwingine anasema serpent's poison, serpent's poison au poison of serpent. Serpent ni nyoka, poison ni sumu. Kwa anaposema poison of serpent au serpent's poison anamaanisha sumu ya nyoka. Kwenye Kiswahili ndio anasema sumu ya fira. Kuna wakati tunabidi tusome na lugha mbalimbali ili tupate maana kamili. Kwa wapendwa, hii sumu ya fira inapotamkwa kwenda kwa mtu, neno linapotamkwa haliendi kama sumu, linaenda kama neno, afu linaacha sumu kwenye kinywa cha huyo mtu. Na anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Kuna baadhi ya watu huwa wana tabia ya kulaani watu. Anatamka neno tu, anakulaani. Kuna watu wengi sana wana tabia za kulaani. Akifanywa tu kosa kidogo analaani, akifanywa eneo kidogo analaani. Mpendwa, hujawahi kuona unatamkiwa neno linaacha maumivu makali kwenye moyo wako kupita maelezo? Jua umeachiwa sumu. Hujawahi kuona umesikia kwamba fulani alikusema wewe ni kitu fulani. Umekaa tu unasikia fulani alisema eti wewe ni kitu fulani. Gapo hapo hali yako inabadilika. Unaanza kuwaza kinyume, unapandisha hasira, una paniki, au unasikia kukata tamaa, unasikia kuhuzunika. Jua tayari sumu imeingizwa ndani yako kupitia hayo maneno. Twende polepole, tutaelewana. Au kuna wakati unaweza ukakaa hauna amani, umekaa tu hauna amani, afu unakutana na watu kadhaa wanakuambia hivi, unajua jana fulani alikuwa anakusema vibaya eti wewe moja mbili tatu. Unakaa kusema afu ndio maana jana nilishinda sina amani. Kumbe kwa sababu kuna mtu alikuwa ananisema. Ina maana muda huo alipokuwa anakusema ile sumu ilisafiri mpaka ndani yako. Si alikusema kwa uhusika wako, tayari pale pale ile sumu ina uhalali wa kukushambulia. Si kama tuko sawa sawa, kanisa la Mungu ali hai. Na watu wengi wamezuiliwa kwenye maisha yao na maneno ya sumu. Kuna watu ambao maisha yao yamewekewa zuio kwa sababu hii sumu ya maneno huwa ina tabia ya kuweka zuio. Na ndio maana kuna watu kwenye maeneo fulani fulani ya maisha yao ilipoenezwa sumu juu yao, yalipoenezwa maneno mabaya juu yao, yale maneno yameacha sumu kwenye hayo maeneo, na ile sumu imewafungia kibali kwenye hayo maeneo. Wako watu wengi sana wamefungiwa kibali kwenye maeneo fulani fulani kwa sababu ya sumu ya lile neno. Nakumbuka kuna mahala fulani niliwahi kufanya kazi kwa uaminifu sana, kwa uaminifu sana. Na baadaye kidogo pakatokea maneno maneno ya kunichafua, nikaacha kazi kwenye hilo eneo. Ghafla nikashangaa kila kitu kwenye hilo eneo kinakuwa kigumu kwangu. Wakanifungia kibali cha kuingia kwenye hilo eneo, na sina kosa hapo. Wakanifungia kusalimiana na watu wa hilo eneo, na sina kosa. Nikashangaa kila nikilazimisha kuwa kwenye hilo eneo linatokea ugomvi, unatokea ugomvi. Kila nikilazimisha kuwa kwenye hilo eneo unatokea ugomvi. Au hata mimi nisipolazimisha, watu wa hilo eneo yoyote yule, maana si kila mtu kwenye eneo fulani anaweza akakuona we ni mbaya. Wale wanaoniona mimi ni mtu mzuri kwao, watakapolazimisha kuwa karibu yangu wanapata madhara. Kwa nini? Kwa sababu kuna sumu mbaya imeshasemwa juu yangu kwenye hilo eneo. Huu ni ushuhuda wa kweli kabisa nakupa. Kwa ikatokea kitu cha ajabu sana kwenye hilo eneo. Nakumbuka hata kuna mtu mmoja naye akaacha kazi kwenye hilo eneo kwa ajili ya kuathiriwa na ile sumu ya maneno niliyochafuliwa mimi. Na nikikaa kufikiria, sina kosa nililofanya. Sijala mali ya mtu, sijaiba, sijafanya ubaya wowote, ila tu kuna watu wamekaa wakanitungia maneno kwa sababu zao binafsi, wakanichafua, na ile sumu imeenea pale ikanifungia kibali. Angalia kilichotokea. Wale watu muda wao ukaisha, wakaondoka, wakaja mabosi wapya. Wale mabosi wapya walivyokuja, Tukawa tunafahamiana nao tu kikawaida. Baadaye na wao wakanifungia mawasiliano na mimi, wakawa wanitaki. Nikilazimisha kuwasogelea inatokea ugomvi, au mtu wa upande wao akilazimisha kunisogelea inatokea ugomvi. Na huo ugomvi mimi sijautengeneza, wakati mwingine hata wao hawajautengeneza, ila tu inatokea automatically. Baadaye ikabidi kile kitu kikanisumbua sana ndani yangu kwamba kwa nini mimi kwenye hili eneo moja mbili tatu. Nikakaa kuomba. Tulivyokuwa tukiombea mara kwa mara na watu fulani fulani, Roho Mtakatifu akaja kunionyesha kuna mtu anaongea kwenye hilo eneo, na kile anachokiongea kinaruka kama nyoka, kinaacha uchafu, hivyo watu wananiona mimi ni mchafu. Kwa Roho wa Mungu akaniambia huyu ndiye amekuchafua pale, kwa sababu maneno yake ni sumu. Kwa ukitaka upate kibali tena kwenye eneo lile, acha kupambana na watu sijui fulani, njoo tupatanishe na hawa watu, jitukae vikao tuombane msamaha sijui. Na wakati mwingine unajua hujakosea, lakini inakubidi uitishe kikao cha kuombana msamaha, kwa sababu tu kama Mkristo unatafuta amani. Hauna makosa ndiyo, lakini inakubidi ujishushe, maana unatafuta amani. Na nilijaribu vikao na vikao kuitisha na wale watu, nikisema labda nimewakosea mahali, lakini sipati nafasi. Kwanza wakubali kukaa kikao na mimi, na hata ilipotokea wakikaa kikao na mimi hawataki makubaliano yale tunayoweka ya kusameana, wanaendelea kuniona mimi ni mtu wa ajabu. Kwa wapendwa, nilipambana na kupambana na amani haikupatikana, mpaka Roho wa Mungu aliponionyesha yule nyoka, nikagundua kumbe kuna sumu. Kwa kumbe dawa ni kuacha kukalishana vikao, ni kuondoa sumu ya nyoka. Wapendwa mlioko hapa, kuna watu ghafla tu mlikimbiwa, ghafla tu mlitengwa, ghafla tu mlipata kesi, ghafla tu ulipoteza kibali kwenye jambo fulani, ulipoteza kibali kwenye eneo fulani, na kila unapojaribu kufiti unashindwa kufiti. Nisikilize, hiyo vita sio ya kimwili, ni ya kiroho. Kuna watu Mungu anaongea nao hapa, hiyo vita ni ya kiroho. Mimi Mungu alinionyesha, oh, Mungu akusaidie na wewe amekuletea hili somo na amenipa kibali nikupe ushuhuda, kwa sababu anataka ufumbuliwe macho, ugundue hicho kilichokukwamisha ni sumu ya nyoka. Ni sumu ya nyoka, ni maneno yameacha sumu. Ko, ondoa hiyo sumu, wingu litarudi. Ondoa hiyo sumu, kibali kitarudi. Ondoa hiyo sumu, mume atarudi nyumbani. Ondoa hiyo sumu, mvuto utakuwa nao tena kwenye ndoa yako. Ondoa hiyo sumu, wateja watarudi. Ondoa hiyo sumu, bidhaa zako zitapata thamani. Kumbuka mwaka fulani kuna mtu mmoja aliwahi kunifuata kuniomba huduma. Akaniambia, mwalimu, nimefungua biashara nauza nguo. Akanitajia na lile soko, ilikuwa ni Dar es Salaam kwenye soko fulani, ila sitolitaja. Akaniambia, mwanzoni nimeanza kwa mbwembwe sana, wateja wanamiminika kila nikifungua mzigo mpya, lakini ghafla sioni wateja. Nilipolala nikaja kuota ndoto pale napofanyia biashara ni chooni. Umeona hiyo? Wateja wamepotea ghafla, na akaja kuota ndoto pale anapofanyia biashara ni chooni. Afu akaniambia kuna mwenzangu ambaye tulipofungua hii biashara tulikuwa tunashirikiana naye, amenitamkia maneno magumu sana baada ya kuona kwamba nimekataa asichukue pasenti kubwa ya umiliki wa hii biashara. Amenitamkia maneno machafu sana. Nikamwambia hicho choo ulichokiona upo ndio maneno machafu ya huyo mwenzako. Ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu alitusaidia kuelewa. Maneno aliyotamka machafu juu yako na juu ya hiyo biashara ndiyo choo ulichokiona, na ndio maana wateja huwaoni. Kuna mteja gani anaweza akanunua nguo inanuka kinyesi? Mimi mwenyewe siwezi kununua. Au kuna mteja gani anaweza akaenda kufanya biashara chooni na kununua mzigo chooni? Mimi mwenyewe siwezi kwenda eti umefungulia biashara yako pembeni ya choo chako unauza nguo, kila mtu atakushangaa.
Kwa kwenye ulimwengu wa roho upo chooni na biashara yako, kwa maneno ya yule mtu yamekuweka chooni. Na ndivyo ambavyo kuna maneno ya watu yametuweka kwenye majeneza. Kuna mtu katamka neno kaweka maisha yako kwenye jeneza kwa hilo neno. Kuna mtu katamka neno kaweka maisha yako mochwari kwa hilo neno. Unanuka maiti na ndio maana hamna anayekutaka. Kuna mtu kakutamkia neno, kupitia hilo neno amekuweka kwenye jalala, uko kwenye dampo, ndio maana unaonekana ni uchafu. Kuna mtu katamka neno na kwa ajili ya neno lake kakuweka kwenye mkaa, na ndio maana umekuwa mweusi kwenye kila kitu chako kimefuba. Wapendwa, neno lina kuposition. Mungu alitamka neno, huyu ni mwanangu mpenzi niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Akamposition Yesu kwa neno kwamba huyu ndio wa kusikilizwa. Neno lina uwezo wa kukuposition kwenye position nzuri, na neno pia lina uwezo wa kukuposition kwenye position mbaya. Changamoto iliyopo ni ile ile, wengi waliotuzunguka sio wanaotutamkia maneno ya kutuposition pazuri, ni wanaotutamkia maneno ya kutuposition pabaya. Na ndio maana Mungu amenituma, Mwalimu Petro, leta hii semina, nitakutumia kuongea na hawa watu, ili kupitia semina hii mimi Mungu wa majeshi atokaye mbinguni, Alfa na Omega, nataka kuwaposition watu wangu kwenye maeneo mazuri. Oh, habari njema kwako majira haya. Kila ulipopozisheniwa pabaya, kila ulipowekwa pabaya, semina hii, ujumbe huu unakuweka pazuri, asema Bwana. Neno hili halitasimama wala halitakuwa lile lililokuweka pabaya, bali lile la Bwana linakuweka pazuri. Oh, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Kanda rabo shaka. Bwana anataka kutuhudumia. Oh, sema amen. Karabu shakarabasiki. Angalia kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, ile sura ya pili mstari wa 17 hadi wa 18. Kuna ujumbe mzito sana pale. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 17 hadi wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 17 hadi wa 18 inasema namna hiyo. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza, naam mara ya pili, na shetani akatuzuia. Umeona Paulo anachosema kwamba walitamani sana kwenda kwenye lile eneo, lakini shetani akawazuia. Walitamani sana kwenda kwenye lile eneo, lakini shetani akawazuia. Ina maana walipanga mipango ya kwenda kwenye hilo eneo, wakaandaa bajeti ya kwenda kwenye hilo eneo, wakapanga na mavazi ya kwenda nalo kwenye hilo eneo, ila shetani akawazuia. Aliwazuiaje? Aliwazuia kwa kutamka maneno ya kupinga hiyo safari yao, akaipitisha sumu kwa wenyeji wa hilo eneo. Kwa wakajikuta tu wenyeji wa lile eneo hawasikii hamu ya kumpokea Paulo, hawasikii shauku ya kumpokea Paulo. Na ndio maana Paulo anasema tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo. Kwa ghafla kilitokea tu kitu cha uso, kitu cha kimwili cha kuwafarakanisha kwa huo muda mfupi, wakajikuta tu wamefarakana. Paulo anatamani kwenda na wale watu wana uhitaji, na huo uhitaji walio nao mwenye uwezo wa kutatua ni Paulo, ila hawasikii hamu ya kumpokea Paulo, hawasikii kibali cha kumpokea Paulo, lakini uhitaji wanao na wanajua kabisa hapa ni Paulo ndiye anayefaa, ila hawajisikii kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu shetani amepitisha sumu. Roho Mtakatifu ananiambia muda huu, kuna watu wako hapa, kuna maeneo mlionekana nyie ndio mnaotakiwa, nyie ndio mnaofiti Kuwa kwenye hayo maeneo, na hata waajiri wa hayo maeneo, na hata viongozi wa hayo maeneo, na hata wale wanaosimamia hizo taasisi walijua wazi kabisa kwamba hapa alipaswa kuwa fulani, hapa ni fulani ndiye anayetakiwa. Kila mtu anaujua huo ukweli, na we mwenyewe ni Paulo, ndani yako una uhakika kabisa kwamba ni mimi ndiyo ninayetakiwa pale, lakini ghafla amepewa mtu mwingine, wewe umeachwa. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ni wewe, wanajua ni wewe, na wewe unajua ni mimi, ila kimetokea kitu tu kimefanya usipewe wewe. Kuna sumu imepitishwa ndani kwa ndani ya maneno, imeachilia uchafu, na ule uchafu umekunyima nafasi. Raka sekete rikariakata. Roho wa Mungu anasema, oh, wewe ulioko hapa leo, hiyo sumu inatolewa, hiyo sumu unatolewa. Pale ulipopaswa kuwa unaenda kuwepo, pale ulipopaswa kusimama unaenda kusimama. Mradi uliopaswa kupewa, tenda uliopaswa kupewa, nafasi uliyopaswa kukaa, unaenda kukaa wewe, unaenda kukaa wewe. Isikuumize yule aliyepewa. Oh, yule ni Yohane Mbatizaji, ameenda tu kusafisha njia. Bwana anaenda kumng'oa kwenye hiyo nafasi, na leo Mungu anaenda kung'oa kila waliokaa kwenye nafasi zetu ambao sio za kwao. Bwana anaenda kuwang'oa, anawapeleka kwenye za kwao, na sisi tunaenda kukaa tunapostahili kukaa. Oh, rapa koria saka, saa imefika, nayo ni sasa. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu karibu anarudi muda si mrefu. Anapaswa akirudi akukute pale ulipopaswa kuwepo, mwana wa Mungu aliye hai. Iko wapi imani ndani yenu? Atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani ndani yenu? Mwana wa Adamu aikute imani ndani yako kama ya Paulo, ya kukaa unapotakiwa kukaa. Orapo shakata. Saa imefika. Ni leo. Ni leo tunarudi kwenye nafasi zetu. Oh, sema narudi, sema narudi, sema narudi, sema narudi. Sema narudi, sema narudi, mtu wa Mungu. Tamka narudi, tamka narudi. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka kwamba narudi, kwamba narudi. Endelea kutamka kwamba narudi, kwamba narudi. Endelea kutamka, mtu wa Mungu. Endelea kutamka, mtu wa Mungu. Endelea kutamka mahala ulipo. Endelea kutamka kwamba narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu. Endelea tu kutamka, endelea tu kutamka, endelea tu kutamka, endelea tu kutamka kwamba narudi kwenye nafasi yangu. Endelea kutamka kwamba narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu. Endelea tu kusema hivyo hivyo, usiache haya maneno yawe haya haya. Narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu. Endelea kusema narudi kwenye nafasi yangu, narudi kwenye nafasi yangu. Sema wewe shetani, sema wewe shetani, sema tena wewe shetani, nimekuona. Sema tena wewe shetani, nimekuona, maana ulijaribu kupitisha sumu ya kunichafua, sumu ya maneno, ukaninyima nafasi, ukaninyima kibali, ukaninyima fursa. Sema wewe shetani, nimeyaona maneno yako. Sema wewe shetani, nimetambua hila zako. Sema wewe shetani, nimetambua udanganyifu wako. Sema wewe shetani, nimewatambua hata mawakala, nimewatambua hata wachawi. Sema nimewatambua maajenti. Sema nimewatambua maajenti uliowaweka hapo ili wasimamie maneno mabaya, kuhakikisha sipati haki yangu, kuhakikisha ninadhulumiwa, kuhakikisha ninateseka, kuhakikisha nakosa haki, kuhakikisha nakosa uhalali. Sema wewe shetani, nimekutambua leo, nimekutambua leo, na leo ni mwisho wa uonevu, ni mwisho wa uonevu. Sema neno hili ambalo shetani umelitamka, maneno yote uliyoyatamka hayatasimama wala hayatatimia. Ndiyo maana naita damu ya Yesu. Sema naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu karibu kwangu. Sema damu ya Yesu karibu kwangu. Sema damu ya Yesu karibu.
Kwangu. Sema damu ya Yesu karibu kwangu, naomba utoe sumu, naomba utoe sumu kwenye kila maneno yaliyosemwa. Oh Baba, ninaomba damu ya Yesu ielekee kwenye hayo maeneo waliosema maneno juu yangu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Sema naomba damu ya Yesu iue hizo sumu mbaya, iondoe hizo sumu mbaya, iniandikie utambulisho mpya. Napeleka damu ya Yesu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Endelea kupeleka damu ya Yesu, endelea kupeleka kwa maneno yako. We ndio unayejua ni wapi walikutamkia maneno mabaya, ni wapi walikusema vibaya, ni wapi ambako maneno yamesemwa ya sumu kiasi ambacho umepoteza thamani kwa hao watu, umepoteza thamani kwenye hilo eneo, umepoteza heshima kwenye hilo eneo. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hilo eneo, peleka damu ya Yesu. Litaje jina hilo eneo. Kama unalijua hilo eneo linaitwa eneo fulani, litamkie kabisa, wewe eneo fulani, ninakupelekea damu ya Yesu, ninafuta na kila laana iliyotamkwa dhidi yangu hapo, ninafuta na kila sumu iliyotamkwa dhidi yangu, maana Yesu kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Oh, alifanywa kama kondoo wa kuchinjwa ili tuwe salama, ili tuwe salama. Haijalishi walitamka hayo maneno wakayatolea na sadaka kwa miungu yao. Hata Goliati alitamka maneno kwa miungu yake, ila neno la Bwana lilisimama na kuthibitika. Ndivyo navyokuombea siku ya leo na wewe pia, neno la Bwana likasimame likathibitike kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita hapo kwenye nyumba yako. Damu ya Yesu inapita hapo kwa watoto wako. Damu ya Yesu inapita, inapita, inapita. Pokea damu ya Yesu, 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 pokea, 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 pokea damu ya Yesu. Hata hao uliowabeba moyoni kwa sababu walitamka maneno ya sumu, wasamee, wasamee, wasamee. Mwambie Bwana nimewasamee, mwambie Bwana nimewasamee. Ninaomba uondoe sumu walizotamka, zimebaki zinanitafuna. Ondoa, ondoa, ondoa. Upako wa ajabu unapita, nguvu za Mungu ninaona zinapita. Kuna mtu amekaa kwenye chumba kina giza nene. Oh, hiyo sumu iliyokuweka kwenye giza nene kiasi ambacho hakuna anayekuona. Robokoria sakata rebosha mandeketa, mwanga umeingia kwenye hicho chumba, mwanga umeingia. Toka gizani, toka gizani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kanda mbili uliyopoteza, damu ya Yesu ikupe kuipata kanda mbili yako. Hiyo sumu iliyopita kwenye hiyo ofisi ukaonekana we ni mwizi, mpaka maneno mabaya umetungwa, majina mabaya kwa ajili ya maneno ya uongo. Oh, alikuundia maneno ili uondoke kazini, wabaki wao wakila na kunywa, wewe ukiwa unateseka kwa kuwa jobless. Bwana asema anageuza kibao robo yakata reboshakata mapigo roboshamaka reboshamaka riboshakata. Kila waliokaa kwenye nafasi yako, kila waliokaa kwenye nafasi yako, ninaomba damu ya Yesu inashuka, damu ya Yesu kwenye kiti, damu ya Yesu kwenye kiti, damu ya Yesu juu ya hicho kiti, juu ya hicho kiti, juu ya hicho kiti, maana ni haki yako, maana ni haki yako. Hao waliokaa hapo, Bwana anawahamisha, Bwana anawahamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wanahamishwa, ndio, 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 wanahamishwa kwa jina la Yesu. Rudi kwenye nafasi yako, rudi kwenye nafasi yako. Kila neno baya lililosemwa likakuvunja moyo hata kulisikia hilo eneo, Bwana anaondoa hiyo sumu. Ghafla utajikuta moyoni mwako unasikia msukumo mpya, unasikia kibali kipya. Kuna watu mtatafutwa na watu ambao walikuwa hawajawatafuta miaka na miaka, watawapa tenda tena. Kampuni zilizokataa kuwapa kazi zitawapa kazi tena. Utashangaa ghafla unapigiwa simu na mabosi wako wa zamani. Usikatae kupokea, wewe pokea, wala usifikiri wanakupigia kwa ajili ya ile kesi. Wanakupigia kwa ajili ya nafasi mpya, maana Bwana asema unarudi.
Ukiwa juu orapakoriasaka, utashangaa Bwana anafungua njia, unapata kazi eneo jingine inayofanana na ile ya kwanza katika maslahi zaidi. Utashangaa unapata mume mwingine mzuri, yule mchumba aliyekukataa. Utashangaa unapata mume sasa, yule mchumba aliyekimbia akaoa mwingine. Utashangaa unapata mume wako mzuri, mume wako mzuri, utampata mke wako mzuri, mke wako mzuri. Acha kung'ang'ana na huyo mume wa mtu, maana hakuna ndoa mbili mbili. Orapashakata reboshakase reboshakata reboria pakoria reboshamanda reboria kaseke rebora babande reboshakatakata. Endelea kuomba, wingu limefunguka. Oh, wingu limefunguka, wingu limefunguka, wingu limefunguka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kadiri Roho Mtakatifu anavyosukuma moyo wako, ndivyo endelea kujimimina, endelea kujimimina, endelea kujimimina shujaa, endelea kujimimina shujaa, endelea kujimimina shujaa, endelea kujimimina shujaa, shujaa, endelea kujimimina. Wewe sio panzi. Ora paporia sakata rebo shamaka remo yamanda remo rabandekesa. Neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaponya. Bwana na akuponye leo. Bwana na akuondolee magonjwa. Bwana na akuondolee mauti na kuzimu. Neno la Mungu linaandika historia mpya. Bwana na akuandikie historia mpya. Neno la Mungu linaandika majina mapya. Bwana na akuandikie majina mapya kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasafisha, linaosha zaidi ya sabuni. Oh, Bwana na akuoshe leo. Bwana na akuoshe leo. Uchafu wote uliokaa kwenye maisha yako, Bwana akuondolee, uwe msafi. Oh, Bwana na akutoe shimoni, akuweke juu. Bwana na akutoe chooni kwenye hayo mandoto ya chooni, akuweke katikati ya eneo unalopaswa kuwa. Oh, Bwana akuondolee ukame, akuwekee mvua ya baraka, akuwekee kijani kibichi, ukastawi na kuongezeka. Maana ni saa yako, ni saa yako mwana wa Mungu, ni saa yako. Sumu haina nafasi tena. Nami kwa mamlaka Mungu aliyonipa ninakutamkia baraka katika jina la Baba, baraka katika jina la Mwana, baraka katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Baraka zake Mungu Mwenyezi ziambatane na wewe. Oh, mkono wa Mungu kae pamoja na wewe kwa kila unalowaza, kila unalofikiri, kila unalopanga, kila unaloombea, kila unalofanya. Mkono wa Mungu ninakuombea uwe pamoja na wewe kwa ajili ya kukufanikisha, kwa ajili ya kukuongoza, kwa ajili ya kukuelekeza. Unyenyekevu wa kusikia sauti ya Mungu naomba utengenezeke kwenye moyo wako, ili Bwana anapokuwa na wewe uisikie sauti yake, uifuate na kuitekeleza. Bwana akupe kuona mema yako na ya kizazi chako. Ile iliyosemwa kwamba kizazi chenu ni cha laana, Bwana na akifanye majira haya kuwa cha baraka kuanzia kwako na kusonga mbele. Wewe ukawe bomba na funguo. Bwana akupe kushika hela ambazo ndugu zako hawakuzishika. Bwana akupe kizazi chako kumiliki elimu, kazi, uchumi ambao nyumba yako haikushika. Bwana akupe utumishi, akupe wito, akupe huduma, akupe kumcha yeye, akupe kumwogopa kuliko wengine walivyomwabudu. Bwana akupe ukamilifu. Ndiyo, ndiyo. Rama riekete. Nikujue, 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 ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, Baba yangu nikujue. Hey, roboshekete Kete urabashekete. Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako uliotufunika siku hii ya tatu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba ulinzi wa Mungu na majeshi ya malaika vitufunike. Roho za visasi na malipizi vikae mbali nasi. Baraka yako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba Mungu ituongoze daima. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na